Bunduki aina ya AK47, kasha la risasi 21, simu mbili na kadi ya simu ndizo silaha zilizopatikana siku ya Alhamisi baada ya maafisa wa usalama kumuua gaidi mmoja kwenye operesheni ya kumnusuru Mwalimu Judy Mutua aliyekuwa ametekwa nyara na magaidi wa Al-Shabab kutoka katika kambi ya wakimbizi ya Hagadera.
Okay. Songa nini?
Kulingana na mshirikishi wa serikali katika eneo la kaskazini mashariki, mwili wa gaidi huyo unafanyiwa uchunguzi zaidi katika hospitali ya rufaa ya Garissa.
There was a contact between the Al-Shabaab militia and this team, and in the process, one Al-Shabaab member was killed on the spot. The five others are on the run, most likely with bullet wounds, we suspect.
Maafisa wa usalama wanaamini kuwa kambi za wakimbizi nchini zimeanza kugeuzwa kuwa ngome ya kukuza ugaidi na magaidi.
And they are becoming breeding grounds and centers of terrorism and center of money laundering, drug trafficking, human trafficking, arms trafficking. And this is one thing the government of Kenya is concerned about. And I'm sure the matter will be discussed at very high level with the head of the UNHCR in Geneva, because we believe that all the attacks we have been getting, even in Westgate, Garissa University, and all the attacks in Wajir and Mandera are planned and executed at the refugee camps.
Eneo la kaskazini mashariki limekuwa likishuhudia visa vya mashambulizi ya ugaidi kutokana haswa na hali ya eneo hilo kupakana na nchi ya Somalia inayohangaishwa na magaidi wa Al-Shabab. Vincent Oduor, QTV.